Seme na wewe, usiulize kwa wanadamu hii ni nini iko ndani ya nyumba yangu. Usiulize kwa wanadamu, muulize Mungu, muulize Mungu. Oh, naongea na wanadamu au naongea na wanyama jamani? Usiulize kwa wanadamu kuhusu unachokipitia. Mungu yeye anajua ni kwa nini unayapitia haya, ni kwa nini unayapitia haya. Kwa kawaida wanadamu wanasema baada ya dhiki, kawaida tu hiyo. Mwenye dhiki na faraja ni Yesu. Oh. Oh. Mwenye dhiki na faraja, mwenye kuachilia na madeni ndani ya nyumba yako. Mungu hafananishwi. Mwenye kuachilia kiboko kwako, kuruhusu uchapwe ni nani? Akiweka mkono hapo, nani akuguse? Alivyoruhusu Ayubu achapwe kiboko, alitoa mkono akamwambia, chapa, lakini usiende kwenye roho. Mapito yote unayoyapita, huwezi ukamuuliza Mungu, hey Mungu, hey Mungu, hey, kwa nini umefanya hivi? Hapana. Twende huo mstari mwingine. Tumeanza mstari wa ngapi? Wa 8. Twende mstari wa 8.
Mstari wa 8. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri, asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi.
Sikia, kuna mtu anainyoshea nyumba yako mkono. Anainyoshea nyumba yako mkono. Anatamani aingie kwako akuchanganye. Anatamani awe rafiki yako, lakini sio urafiki mzuri. Anaingia ndani ili akuvuruge. Kuna mtu anaonea watoto wako wivu. Ni kweli sio kweli? Na wengine wameshaenda kwa waganga, wengine wameshaingia maombi. Kuna watu wengine tunamtumikia Mungu, hatuwezi kuambia watu wasamehane. Tunawaambia tutawaparanga, tutawaumiza. Kumbe ukisamehe Bwana anashughulika naye. Kwa hiyo kanisa linakuwa na visasi visasi, yani watu waumini ni visasi. Akifika mtaani, akianza kufika kukata kona kwenda kwake, unaona amefura, amebadilisha sura, kwa sababu anaenda kukutana na maadui. Kumbe maadui sio wa kwako, maadui ni wa Bwana. Sasa angalia, wana wa Israeli wameinukiwa na kitu kingine ambacho hawakijui, wamefanyizwa kazi. Twende mstari wa pili, twende.
Mstari wa pili, mstari wa 9. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. 10. Haya, na tuwatendee kwa akili.
Sikia, kuna watu wanapelekwa shule kwa ajili yako. Oho. Ili waje wapigane na wewe, sio wapigane na maisha yao. Kuna mtu anasema nasomesha watoto wangu washindane na mtoto wa mtu fulani, na wakishindana wahakikisha wanachukua nafasi ya fulani. Mungu akiamua kukupa nafasi huhitaji kusukuma. Mungu akitaka kukupa cheo huhitaji kusukuma. Nani alijua hapa kanisa litaingia? Nani alijua? Mungu akitaka kukuinua hata katikati ya wanyama anakuinua. Uhitaji kupigana na wafalme.
Kwa hiyo sasa wewe unaanza kusema, Mungu we, naomba umuue rais wa Jamhuri ya Muungano ili mtoto wangu apate. Hapana, sema mtoto wangu ni rais, baba fanya njia wewe mwenyewe. Wangapi wananielewa? Sasa watu wengi hawajui kwamba watu wanafanya kazi ya mpambano kwako. Kumbe ule mpambano Mungu ukiwa naye ndiye anapambana nao. Angalia wana wa Israeli walikuwa wanaishi kwa raha, kaingia mtu mwingine. Hata wewe, wangapi hapa walikuwa wanafanya kazi mahali au walikuwa wanalima mahali, kuna utawala ulibadilika, mambo yake yakawa magumu. Umeweka mkono juu. Weka mkono juu. Wangapi? Kuna mtu fulani alikuwa anakusaidia, lakini kuna mambo yalibadilika. Sasa ni kama unafukuzwa. Twende. Wangapi? Watu ni wote tu hawaelewi. Yaani haya mahubiri yanashindwa kupenya kwenye akili. Haleluya. Angalia, ulikuwa mwalimu, ulikuwa daktari, lakini kuna kitu kimebadilika, mambo yamekuwa magumu hapo. Weka mkono juu. Umeona? Ulikuwa unasoma vizuri, kuna mtoto akaletwa darasani, mambo yakabadilika darasani. Mwalimu alikuwa anakuambia nipelekee madaftari, hakutaki tena. Weka mkono juu. Watu wote ambao mambo yamebadilika, hebu weka mikono juu. Sasa sikia, mambo hayabadilishi kwa kutembea na wachungaji, kwa kutembea na makanisa, yanabadilishwa kwa maombi. Huyo huyo adui yako Mungu akiona haiwezekani, anamrekebisha yeye, anamweka sawa. Come on now. Unataka kazi yako iwe rahisi? Watu wengi hapa, na mtu mmoja alikuta nyumba ameambiwa nyumba yake imefanya nini? Alikuwa nyumba sijui ya matajiri fulani, akakuta imebomolewa. Sasa hamna kitu tena, wamebomoa nyumba nzima. Akasema kwa nini wanitoe? Naenda mahakamani, naenda mahakamani. Huku nyumba yake haina tu madirisha, lakini imeshajengwa. Kule anapanga na analipa hela. Sasa Mungu akaleta vurugu. Unanisikia? Unanisikia? Wakasemekana watu wote wanaoishi kwenye hizi nyumba wanatakiwa kuhama, wakapewa notice. Akasema nasihami. Akapewa ya pili, nasihami. Nimeshakaa miaka 15 hapa, mpaka nihame mnavyotaka. Hawajahama, wakaanza kung'oa mabati juu. Wakang'oa mabati juu, wakatoa vitu wanabomoa. Yule jamaa kawai wapi? Polisi. Eti anaenda polisi. Hivi hapo wangapi wananielewa? Utawala umebadilika, unatakiwa kujua alama. Akaenda polisi, wakakata rabii, wakaingia, polisi wakamwambia tutashughulika, weka wanasheria, wanang'atwa. Vyombo viko nje. Ana nyumba ina bati, ni madirisha tu. Funguka mwanadamu. Funguka mwanadamu. Baada ya kuliwaliwa akainuka bwana. Akasema sasa, hebu ngoja nihamishe hivi vyombo nikavihifadhi kule nikiendelea na nini? Na kesi. Hebu sikia hiyo, nikiendelea na nini? Huko ameshatoa hela ya madrili. Angalia, hakai chini akafikiria Mungu ameamua kumuhamisha. Baada ya kupeleka vyombo anarudi kwenda kule. Bahati nzuri akapiga simu yangu. Alipopiga akaniambia, oh, napambana na hawa wametuhamisha bila notice, bila nini. Nikamwambia, nyumba yako hapana. Ni ya kupanga eh. Sasa mzee, unafanyaje hapo? Lazima tuwakomeshe, waache, watu waache hapa. Nikamwambia mzee, nenda kwenye nyumba yako kwa jina la Yesu. Nataka nikuambie na wewe funguka kwa jina la Yesu. Kama hiyo ni ya kweli, mpe mwenzako high five. Jamaa mmoja alikuwa anaendesha gari ya shirika tena. Gari ya shirika anapewa, anaenda nayo nyumbani, anapewa na mafuta na nini, kanunua ya kwake. Baada ya kununua ya kwake, eti ameenda kuweka mahali hajatengeneza tu kitu kidogo. Amezoea gari la shirika, kanunua ya kwake, anayo kabisa. Au tuseme hana kabisa, lakini ana uwezo wa kununua. Ana uwezo, akijipanga ananunua. Mimi na uwezo wa kukuambia hapa kwa imani nilionayo, una uwezo wa kufanya lolote ukiamua. Yule jamaa akasema kuanzia leo gari la shirika liwe linapaki hapa, hailali nyumbani kwako. Hailali kwa sababu gani? Umesikia alivyo? Hailali kwa sababu gani? Na anatoa macho kama ya kwako unavyotoaga macho. Ukiambiwa leo hakuna unga kwa mama fulani, kwa nini ananinyima? Ndivyo mlivyo. Unaletwa mahali, unaletwa mahali, ukitaka kutolewa, ukinyimwa siku ya kwanza, ya pili unarudi tu. Sasa umekatwa moja kwa moja. Moja kwa moja. Yule bwana akaenda kwa mkurugenzi, akaenda wapi, kwa mkuu wa mkoa, anadai gari la watu. Hebu nikuulize, ana akili? Wenye kucheka hebu wacheke, kama wenye kununa basi wanune jumla. Ana akili huyo jamaa? Alitakiwa kufanyaje kama ni wewe? Siku nyingi angeweka gari la watu. Siku nyingi, maana analo gari. Mungu njia za kukutoa kama hutaki kwenda unatolewa. Wacha nikuambie kabisa, mahali mimi nilikuwa nakaa kutumika chini ya, bila mimi kupigwa na kutishiwa kulishwa sumu, bila risasi mimi siendi. Kwa naona hapo kabisa, haleluya. Nilivyoona kimeumana, kila mtu ameninunia. Silaumu wale watu walioninunia. Ni kawaida kabisa, maana Mungu ndiye amekasirika. Mungu akitaka ujipange, ni lazima uelewe alama za nyakati. Ukiona umeshushwa cheo, acha kulalamika eti umefanya nini. Hapana. Kuna somo unakwenda kulianza. Kuna mtu mmoja alishushwa cheo. Baada ya kushushwa cheo nikamwambia, we bado ni manager, we ni manager. Alafu namwambia yeye ni manager, yani ameshachoka, anagongea mafuta hata ya gari. Namwambia we ni manager. Akakaa. Mwisho sasa ni manager wa kampuni yake. Upige makofi maana uelewi. Unachelewa kuelewa ukilaumu. Biblia inasema kwamba ulinisukuma sana nianguke, lakini Bwana amenisaidia. Mtu anayekusukuma Mungu anaenda kukusimamisha mahali. Na usimlaumu hata kama mikono yake iko hapa. Unamwona na kusukuma na kusukuma, mwambie ni wewe, sawa tu. Kuna mahali Bwana amekuitia na ameweka mtu wa kukusimamisha. Kuna Musa wako anakuja mwenye miujiza. Kuna Musa wako anakuja ana miujiza ya ajabu. Kwenye familia unaweza kupitia. Unaweza kupita kuchukiwa na ndugu, nini nini, lakini sio wamekuchukia. Mungu amewapa pilipili ili wanune, ili wewe utoke pilipili. Wangapi waliwahi kula pilipili? Mungu amewapa pilipili. Ukiangalia mtu ni kama mtu akila pilipili anakuwaje? Sio wao. Mungu anataka uone wamenuna, usogee ufanye kazi.
Usiwatumainie, ili usiwatumainie ukasimame. Inaweza ikachange, hata baba anakuchenjia, hata mama anakuchenjia, lakini sio yeye. Amemezeshwa nini? Mbona amseme amemezeshwa nini? Ametafuna nini? Eh? Au kama haiwezi, weka limao, ndimu, sura ya ndimu. Ukiweka ndimu unafanyaje? Hebu weka ndimu sio kama machungwa. Ukifanya kwa maana utoki. Ukikaa pale utazunguka, utaloea, na ukiloea wewe ni msaada. Wewe ni msaada, ndio maana unatolewa pale. Ni ngumu kuelewa hilo eneo. Ni ngumu kuelewa sana. Mungu anawainua wana wa Israeli, anawainua wawe wana maombi wote, kila mtu anaomba. Tatizo likiwepo, hutakiwi kuyumba. Papariso rikayanda bashekerondo mikarama yanda boshakarosa repapariso radiso radiso tora tora. Tatizo likiweko sio ui, oh, no. Yuko wapi Mungu aliyewahi kunisaidia? Wanadamu wote wakikuchenjia, Yesu hajakuchenjia. Ho. Na Mungu aliwalisha pilipili. Wacha nikwambie, Mungu aliwalisha pilipili ili wewe na mimi tusimame kwa miguu yetu, ili wewe na mimi tusimame kwa miguu yetu. Waliokuwa wanakusapoti mtoto aende shule, Bwana amewalisha pilipili. Come on now, haujanielewa kitu ninachosema. Waliokuwa wanakuja kukuona nyumbani kila siku, Bwana amewalisha pilipili. Unafanyaje? Ho. Waliokuwa wanapiga zoga na wewe, Bwana amewalisha pilipili. Waliokuwa wanakusindikiza kila mahali unakwenda, wamekula pilipili. Ukimwangalia ni kama anataka kutoka na wewe, lakini sio yeye, ni pilipili iko ndani. Unakwenda kwake ni kama anasema tokeni, nafunga mlango, lakini sio yeye. Bwana amemwambia mwachie akasimame na yeye. Umezoea kusaidiwa, wanakulipia ada ya shule, wanalipa kila kitu, umezoea wanakufanyia kila kitu, lakini kuna siku unapiga simu wanakuambia sasa na mimi nina majukumu yangu, alafu unasema hey, ui. Unaanza ambulance ya wagonjwa. Ambulance ya wagonjwa haifanyi maombi, inasogeza magari ili wapite. Come on now. Hamjanielewa? Wanaonielewa waseme amen. Usipambane na kundi ambalo walikuwa marafiki zako. Kundi hilo Bwana amewaambia nuna. Sasa sikia, leo nimesema na kufundisha kuomba, sio kuombewa. Na kufundisha kusimama wewe mwenyewe kwa miguu yako. Kanisani ukienda ukiwa umesimama na miguu yako, na miguu yako. Hey, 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 hey.
Wacha nikwambie, miguu ya kiwete sio rahisi kutoka, lakini miguu yenyewe ikiwepo, huyu mtu ukimsimamisha anatembea, anatembea. Unachoka. Mungu amekuwekea mbele milango saba, ni kwamba hauoni. Mtu mmoja asikuchanganye, hata kama alikuwa na msaada. Unachelewa hata kama alikuwa anakukopesha vitu. Kuna duka liko Ngaramtoni ambalo hujaliona, yule mtu anakutafuta. Ile sheli uliyokuwa unapewa mafuta unalipa kwa mwezi, usiogope hata kama amekataa. Kuna kitu Mungu anaongea na wewe leo, birthday yangu. Inawezekana ulikuwa unasaidiwa na mwenye sheli, sasa Mungu amemchukua na amemchukua sasa, ameingia farao mwingine. Farao mwingine hakujui, anakuambia weka hela ndio uchukue mafuta. Sikia nikwambie, kuna kitu Mungu anaongea na wewe. Pengine wewe ulivyokuwa anakuwekea mafuta, ulijenga imani kwamba utakuwa na sheli yako. Unafungua sheli yako hata kwa kuuza mandazi, hata kwa kuungaunga kuuza kiwanja, hata kwa kuungaunga. Ndani ya maombi yako kuna kitu kikubwa kinaongea. Jaribu ulilotoka nalo, jaribu ulilotoka nalo ukaenda kwenye muujiza, kuna neno liko ndani ya huo muujiza ambalo umetoka nalo. Nataka umwambie mwenzako, bila kujeruhiwa uponi. Sasa utapona nini kama hujachanwa hata na wembe? Yaani unaachwa tu, unaachwa tu bila kujeruhiwa, utapona nini sasa? Usilaumu aliyepitisha wembe. Mwambie Mungu, nionyeshe uzima wangu uko wapi. Bwana ana marafiki wengi, wengine wakubwa. Bwana ana matajiri wakubwa. Bwana ana watu wa hekima wakubwa. Bwana ana watu wa maana ambao anakuletea. Maliza mstari wa pili.
Mstari wa 10. Haya na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka. Tena ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii.
Umeona? Umeona? Kuna mtu anafuatilia mienendo yako. Anasema kabisa tumfanyie akili. Kwa hiyo wewe wakati unafanyiwa akili, umo ndani ya maombi. Bwana anakuonyesha maadui zako kabla wao hawajajipanga. Bwana anakuonyesha maadui zako wao hawajajipanga. Kwa hiyo unakuja kukutana nao ni kama unawaambia hi, hi. Shetani nimekuambia hatumagi mtu mmoja. Anatuma mtu mmoja kuchokoza, lakini wao ni kundi. Wao ni kundi kubwa sana. Hilo kundi halipanguliwi kwa kukata na panga. Halipanguliwi kwa risasi. Halipanguliwi kwa kuongea sana. Maombi.
Narejesha maombi kwako. Azaliwe mwanaume ndani yako wa maombi ndani yako. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu azaliwe ndani yako. Nilianza na unyenyekevu. Unyenyekevu ni siri. Unyenyekevu ni siri. Wakati unafanya maombi yako, unyenyekevu ni siri. Wakati unaongea na Mungu, ongea kama unajua Mungu ni mkubwa kuliko wewe. Mungu ni mkubwa kuliko mtu yeyote, kuliko kitu chochote. Ndani ya unyenyekevu kuna majibu makubwa ambayo wanadamu ukipata wanasema unaloga, lakini unyenyekevu. Oramayanda boshakarosa. Sijui kama mnanielewa. Mkianza kuomba kwa unyenyekevu waimbaji, mtapata siri ya uimbaji ndani. Waombaji wakiomba kwa unyenyekevu, sio kwa lazima. Sio nenda kumwambia Yesu shindwa, shindwa, lazima ufanye, lazima mtu atoke kwenye kiwanja changu. Hapana. Baba, ninakuomba kwa mamlaka ulionayo umtoe huyu mtu, kwa sababu Bwana, hakuna unaloshindwa, hakuna unaloshindwa, hakuna unaloshindwa, hakuna unaloshindwa. Fanya wewe, mimi niwe nyuma, mimi nisionekane, wewe uonekane Bwana. Watu wengine mnakosea mistake, mnafanya mistake, risasi zinadondoka kusikojulikana. Mnaomba kwa dharau, mnaomba kwa mazoea, unaomba kwa kuona kwamba wewe ni mkubwa sana, unaomba unaona kabisa wewe ni mtu wa heshima, unatakiwa kuwekwa mahali fulani. Sikia, Yesu mwenyewe alipoingia kanisani hakukaa mbele, na ndio mwenye kanisa. Lakini saa ilipofika ya yeye kujulikana, unyenyekevu, kushuka, kushuka. Leo hii nataka huyu mgeni wa Roho Mtakatifu aje kwako, abadilishe sura ya maisha yako. Waliopiga makofi ni wachache sana. Hivi mimi huyu ndugu yangu nimempeleka wapi kwenda kumponya? Huyu hapa. Simama hebu baba. Simama. Huyu nimempeleka. Leo anasimama mwenyewe. Punga mikono yako.